Haya, Samia Cup, moja ya vitu ambavyo vizuri ndio hivi hapa sasa. Moja kwa moja tutakwenda kuungana na mchezaji ambaye hivi karibuni amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii. Kwa majina yake tutakwenda kufahamu hapa hapa. Baki na sisi. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Umekuwa mrefu sana.
Hamna, kawaida.
Jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Mashaka Pogba.
Mashaka.
Yeah, Pogba.
Kwa nini Mashaka alafu kamalizia na Pogba?
Ah, watu ndo wanavyoona wanavyoniita.
Umefanana na
Ndo hivyo. Kabisa.
Bwana, tuambie mashindano haya na wewe ni mmojawapo wa wachezaji kwa timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikishiriki.
Kabisa, yeah. Sema sijacheza.
Kwa nini haujacheza?
Hamna, sina inspire tu, sometimes nakuja kuangalia najifunza kitu. Sema uko mbeleni nitacheza. Kwa sababu mashindano yamekuwa wazuri, watu wengi wanapata fursa. Nimeziona sura mpya ambazo zina vipaji, na mimi nikikaa nje kama mchezaji, kama shabiki pia, na kuwa nafurahi na mtu anavyocheza, na kuwa najivunia na mimi kwamba da, kumbe kuna watu wanaweza. Kwa hiyo mashindano yameleta fursa kubwa.
Mashindano yanaleta fursa kubwa. Ipi ambayo fursa umeipata kwako wewe? Tunatamani siku ya leo tushikie.
Fursa ambayo naiona kwamba kwanza tunapata wigo wa kujuana na watu wengi, kwa sababu mashindano haya sana sana ndio maana inaitwa celebrities. Mashindano haya ni ya wasanii. Tunapata kupata yani fursa nilopata kama mimi, kuna wasanii wengine ambao mimi wewe nawashabikia wasanii muziki, lakini kumbe na wao wanatujua, wanavutiwa na sisi tunavyocheza, kwa hiyo wamekuwa marafiki zetu. Kwa hiyo ndio fursa.
Na umeona Marioo anakipiga pale, ulishawahi kufikiria wasanii wanaimba lakini
Nilikuwa najua tu kama Marioo sikuwahi kumshuhudia akicheza, lakini kumbe anacheza mpira mzuri. Chino, Meja, watu wengi nimewaona wanacheza vizuri na Marioo anafunga hadi magoli. Nimevutiwa. Ndio maana nakwambia nini nakuja kujifunza kitu.
Bwana, neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu wajivunie mimi, nawapenda na naamini na wanitegemee mimi. Poa.
Asante.
Lema ndo.